Siku ya leo ikiwa ni wazo lako wewe na Mheshimiwa mbunge, nini hasa mlichokifikiria na michezo mnaionaje Mkwajuni? Tumeona hakuna timu yoyote zaidi ya Mkwajuni City ambayo ipo daraja la tatu.
Sheibert Kapingu ni diwani wa kata ya Mkwajuni. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Philip Mrugo kwa kuandaa bonanza hili la Mrugo Sport Bonanza la kupokea mwaka mpya. Kwa kweli bonanza hili wazo lake lilikuwa ni la kupokea mwaka mpya. Wananchi tumepokea mwaka kwa pamoja kwa kushiriki michezo mbalimbali. Binafsi namshukuru sana kwa zawadi mbalimbali ambazo amezitoa. Ameendelea kuonyesha uzalendo wake, upendo wake kwa vijana, uzalendo wake kwenye michezo. Lakini pia nimshukuru sana kwa sapoti yake. Leo amekabidhi shilingi 500,000 kwa ajili ya timu ya Mkwajuni City kwa ajili ya kushiriki ligi daraja la tatu. Ikumbukwe mimi diwani wa kata ya Mkwajuni ni mlezi pia wa timu ya Mkwajuni City, ambaye timu hii sasa kwa miaka mitatu mfululizo tunashiriki ligi daraja la tatu. Na mwaka juzi tulifanikiwa kumtoa kijana mmoja akasajiliwa katika timu ya Tunduma FC, lakini baadaye akaenda mpaka Tabora kwenye mashindano ya Azam Federation yale ya kanda yaliyofanyika katika zono mbalimbali. Changamoto kubwa ambayo tulikuwa tunakabiliana nayo kubwa ni ukosefu wa fedha, na timu yetu ilikuwa inapata changamoto za kiusafiri. Kwa hiyo leo Mheshimiwa mbunge kwa kutupatia shilingi 500,000, maana yake ametuongeza hali sisi, mimi, vijana wenzangu, wachezaji na wadau mbalimbali. Tunaamini kwamba msimu wa mwaka huu wa 2023 sisi timu ya Mkwajuni City kwanza tunaenda kuchukua ubingwa wa ligi daraja la tatu pale Mbozi, lakini cha pili tunajiandaa tuhakikishe kwamba michuano ya ligi daraja la tatu tunapata pia mdhamini kwenye wilaya yetu, ili sasa walau yafanyikie kwenye wilaya ya Songwe badala ya kila wakati tunaenda Mbozi. Kwa hiyo tutamtafuta mdhamini yeyote yule ndani ya wilaya yetu, hatuwezi kukosa. Tutashirikiana na chama cha mpira ngazi ya wilaya na chama cha mpira ngazi ya mkoa, tuwaambie sisi kama wilaya tunao uwezo wa kuhosti mashindano ya ligi daraja la tatu. Kwa kufanya hivyo, kwa sababu tumeshaanza mtaji na kutafuta fedha, naamini msimu huu sasa timu yetu ya ligi daraja la tatu itakwenda kufanya vizuri. Lakini tatu, niwashukuru sana vijana wote wa Simba na Yanga. Mchezo wa leo umechezwa kwa amani, kwa upendo, kwa utulivu. Mchezo wa leo umekuwa ni mchezo ambao hauna vurugu, mchezo umeisha salama, mchezo umeisha katika hali ya utulivu mkubwa sana. Kwa vijana wamecheza mpira mzuri. Leo tumeona penati zinapigwa 9, kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa muda mrefu kwenye uwanja huu. Lakini pia katika historia hakuna mechi ambayo imechezwa kwenye uwanja wa Mkwajuni hapa isiishe kwa penati hizi za Simba na Yanga toka muasisi wake Mheshimiwa Mrugo aanze. Mechi ya kwanza iliisha kwa penati, Simba walishinda. Mechi ya pili ikaisha kwa penalty, Yanga wakashinda. Mechi ya tatu leo imeisha kwa penalty, Simba wameshinda. Kwa hiyo katika uwanja huu sasa ndani ya dakika 90 mpaka leo hatujampata mbabe ambaye ameweza kumfunga mwenzake ndani ya dakika 90. Lakini hii ni faraja kwamba michezo inaendelea kukua. Mwisho, Mheshimiwa mbunge ni muombe na niendelee kumuombea. Na mimi ninaamini 2025 kwa namna ambavyo anaendelea kufanya kazi, kwa namna ambavyo ameendelea kuwa karibu na sisi vijana, kwa namna ambavyo ameendelea kuwa karibu na viongozi mbalimbali, kwa namna ambavyo ameendelea kujitoa kwenye jamii, kwa namna ambavyo ameendelea kuinua na kuinyanyua michezo, mimi binafsi nitakuwa wa kwanza kumuunga mkono, kumuombea ridhaa kwa wananchi wenzangu wa Songwe na vijana wenzangu wa jimbo la Songwe. Tumuunge mkono Mheshimiwa Mrugo miaka mitano ijayo mingine, tuone je, tuna uwezo wa kufikia matumaini yale ya sisi pia kuwa na timu ya ligi kuu. Kwa hiyo tunamwamini sana kwenye michezo, mimi namwamini na wenzangu tunamwamini. Na kubwa zaidi kwenye huu uwanja leo mmeona mabadiliko. Mechi mbili zilizochezwa zote hakukuwa na jukwaa kubwa. Leo mmekuja hapa mmeona jukwaa kubwa la kisasa limejengwa kwa ajili ya mapumziko, viongozi sasa wanakaa jukwaani. Sisi kama uongozi wa kata ya Mkwajuni tumefanya jitihada hizo za kuhakikisha kwamba tunalisimamia jukwaa linajengwa na viongozi wanaendelea kukaa kwenye jukwaa letu. Rai yangu kubwa ni kwamba jukwaa hili litaendelea kufanyiwa marekebisho na maboresho mbalimbali. Litatumika kwenye shughuli za kimichezo, shughuli za kisiasa, shughuli za kidini na kadhalika. Kwa maana ya kidini, mikutano mikubwa ya Injili ikifanyika jukwaa litatumika. Kisiasa, wakija viongozi wakubwa wa kitaifa jukwaa litatumika. Kimichezo ndio kama vile ambavyo leo viongozi wetu na sisi tumekaa kwenye jukwaa hilo kwa ajili ya shughuli za kimichezo. Kwa hiyo mimi niendelee kuishukuru serikali na ishukuru sana halmashauri ya wilaya ya Songwe chini ya mwenyekiti Sambira, lakini pia nawashukuru wananchi wa Mkwajuni, tumeshirikiana na wadau mbalimbali na serikali ikatupatia fedha, tumefanikiwa kujenga jukwaa. Kwa hiyo hii pia ni sehemu ya chachu ya mafanikio makubwa. Lakini pia mheshimiwa mbunge licha ya kutoa shilingi 500,000 leo, ameshatoa mipira miwili yenye thamani ya 160,000 kwa timu ya Mkwajuni City hii ambayo inakwenda kushiriki ligi daraja la tatu. Tayari ameshawakabidhi mipira kwa ajili ya maandalizi. Tumesema ligi daraja la tatu itaanza mwezi wa 4 au wa 5 kadiri kalenda ya chama cha mpira mkoa itakavyotoka. Sisi tumeanza maandalizi mapema. Tayari tuna mipira miwili, tuna shilingi 500,000, tuna mipira ya zamani, tuna jezi mbalimbali. Tunaamini msimu huu sasa ni zamu ya Mkwajuni City kuwa mabingwa wa ligi ya mkoa wa Songwe. Asante sana.